Na naitwa Erasto Gaspar Ngole. Mimi ni miongoni mwa waanzilishi wa kilimo cha parachichi katika mkoa wetu wa Njombe, lakini pia tumefanikiwa kupeleka ili zao mkoa wa Ruvuma na Iringa, lakini kwa mkoa wa Mbeya tumewafungua juu ya masoko, kwa maana tumewakutanisha na wanunuzi wakubwa ambao wanatoka sehemu kubwa nje ya nchi, na hivyo kufanya bei ya maparachichi katika mkoa wa Mbeya kuendelea kuwa juu mpaka sasa. Lakini nikirudi katika mkoa wa Njombe, naweza kusema moja kwa moja kwamba watu wote ambao tumezaliwa katika nyanda za juu kusini, hususan mkoa wetu wa Njombe, tumezaliwa kwenye mazingira sahihi, tumezaliwa kwenye mikoa ambayo ina kila kitu, kwa maana ya ardhi ambayo ina sapoti mazao mbalimbali ya kibiashara, hususan zao la parachichi. Kama ulivyoniuliza ndugu mtangazaji, zao la parachichi kwa sasa tunaita ndio dhahabu ya kijani, kwa sababu sisi katika miaka, naweza nikasema katika miaka 20 iliyopita tulikuwa ndani ya wimbi kubwa sana la umasikini. Na toka mfano mimi sasa na miaka 49 na itafuta 50. Katika kipindi changu chote cha miaka karibu 40 nilikuwa ninaishi maisha ya kizamani. Tulikuwa tunafanya kilimo cha mazoea, kilimo ambacho tulirithishwa na wazazi wetu. Tulikuwa tunafanya kilimo cha mahindi, tulikuwa tunafanya pia kilimo cha viazi. Lakini baada ya zao hili kuja katika mkoa wetu wa Njombe kuanzia mwaka wa 2007 mpaka leo, wale ambao walichukua hatua nikiwemo mwenyewe, kwa sababu mimi kilimo hiki kimefika mwaka 2007 nikiwa sijawahi kumiliki akaunti namba. Yaani sikuwahi kwenda benki kufanya shughuli yoyote kama hivyo. Lakini pia ninachotaka niwaeleze hapa, kilimo kimetukuta katika umasikini mkubwa. Kwa hiyo tulianza kwa shida sana kutokana na zile hali zetu za kiuchumi tulizokuwa nazo. Lakini namshukuru Mungu kwamba kwa mwitikio wetu katika kilimo hiki, lakini pia kwa kuwasikiliza wataalamu mbalimbali wakiwemo wataalamu kutoka TAHA, tumefanikiwa sasa kuwa wakulima wakubwa katika mkoa wetu wa Njombe, na naweza nikasema katika taifa la Tanzania. Tumepata manufaa makubwa sana, mimi na familia. Lakini kama isingekuwa parachichi, na uhakika watoto wangeishia darasa la 7 na wengine wasingefanikiwa kumaliza hata darasa la 7. Lakini kupitia maparachichi tumesomesha watoto, tumejenga, tumenunua miundombinu ya shambani, lakini pia tuna vyombo vya usafiri na usafirishaji. Lakini tumeshakuwa wafanyabiashara sasa wakubwa kupitia parachichi. Kwa mfano, mimi mwenyewe mwaka wa 2020-2021 nimeshanunua kwa wakulima maparachichi zaidi ya fedha shilingi bilioni 5 za Kitanzania zimepita kwangu kwenda kwa wakulima. Sasa unapata picha. Na niseme mapema kabisa kwamba pamoja na mimi kama mkulima, lakini nimefanikiwa sasa kufungua kampuni na kampuni yangu ambayo inafanya kazi na makampuni mengine makubwa ya nje kwa ajili ya kuwahudumia wakulima, lakini pia kwa ajili ya kununua maparachichi na kuyasafirisha kwenda nje. Kwa hiyo niwaambie Watanzania hususani wa mikoa ya nyanda za juu kusini, tuzidi kuingia kwenye kilimo cha parachichi, kwa sababu hivi tunavyozungumza parachichi katika mikoa hii hazipo. Lakini huko maporini, mashambani, mashamba yako tupu, hayana mazao, lakini wahitaji wa parachichi ni wengi. Soko la dunia ni kubwa. Mpaka sasa hata theluthi ya mahitaji ya sokoni hatujafanikiwa kuzalisha na kuwapelekea walaji. Kwa hiyo bado nasema wana Njombe na Tanzania kwa ujumla ambao wanaweza kubahatika kupata fursa ya kulima zao hili walime kwa nguvu, kwa sababu limeshaonyesha kwamba ni msaada hasa kwa sisi wa hali ya chini ambao tumetoka kabisa kwenye vumbi huko chini na sasa tunaonekana kwa sababu ya zao hili la parachichi. Kirefu sana. Kwa kipindi kirefu sana Watanzania tumekuwa tukizalisha maparachichi yetu, na maparachichi yamekuwa yakisafirishwa kutoka Tanzania kwenda Nairobi, Kenya. Na kwa bahati mbaya sana wenzetu wa Kenya wakichukua maparachichi hapa kupeleka kwao, Hakuna siku wameonyesha kwamba maparachichi haya ni ya Kitanzania. Wanachofanya, maparachichi yakifika Nairobi wanayalebo kama maparachichi yale yanatoka kwenye taifa lao na yanakwenda nje ya nchi yao, yakionyesha kwamba yanatoka Kenya. Lakini pia nime experience katika kipindi kifupi, nimekwenda Nairobi kama mara mbili mara tatu. Wako wanunuzi wakubwa sana kutoka Ulaya na mataifa mengine ambao wanajua Nairobi kwa maana ya Kenya kuna parachichi nyingi. Kwa hiyo wakifika Nairobi wanakutana na wale wafanyabiashara ambao wanakuja Tanzania kuchukua maparachichi yetu. Sasa wale wafanyabiashara wa nje wakishaingia Kenya, Wakenya wanawaambia kaeni hapa Nairobi, subirini mzigo unakuja, sisi tunakwenda mikoani kukusanya mzigo ili tuwakabidhi mweze kuondoka nao. Kwa hiyo wao kibiashara, kwenye biashara ya parachichi wanakuja kufuata Tanzania parachichi, lakini mnunuzi wao wamemweleza kwamba wanakwenda mikoani. Kwa hiyo kwenye hili zao sisi tunaonekana kama ni mkoa katika nchi ya Kenya, kitu ambacho kimetuma kwa muda mrefu, lakini kwa msaada wa watu mbalimbali na ushauri kutoka kwa watu mbalimbali wakiwemo TAHA, kwa sababu ili uelewe ni lazima uelimishwe, ili uelewe ni lazima uelezwe. Kwa na sisi katika semina mbalimbali wakiwemo TAHA wamekuwa wakitueleza juu ya masoko ya nje, faida ya kuuza nje, lakini pia hasara tunayopata kwa kusafirisha maparachichi kwenda Nairobi Kenya na baadaye kutoka Nairobi kwenda nje. Tulichoamua kufanya, tumeamua kuwakazia hawa wanunuzi wanaotoka Kenya kwamba tutafika wakati hatutaweza kuruhusu maparachichi yaende Nairobi, kwa sababu pia tuna kampuni ndogo ndogo za ndani zinazo export, hata kama uwezo wao ni mdogo. Ambacho tumefanya, tumewalazimisha wafunge mtambo hapa, wakati sisi wenyewe kama makampuni ya ndani tunajiandaa sasa, tunatafuta uwezo ili sisi wenyewe baadaye tuweze kufunga mashine hizo ambazo zinasafisha, zina process maparachichi ili sisi wenyewe tuende sokoni moja kwa moja. Lakini kwa kipindi hiki tumefanikiwa kuwashawishi makampuni ya nje yaje yafunge mtambo mkubwa katika mkoa wetu ili maparachichi yanayolimwa Njombe yatoke Njombe yakiwa na nembo ya Njombe Tanzania. Wafunge mtambo hapa, wakati sisi wenyewe kama makampuni ya ndani tunajiandaa sasa, tunatafuta uwezo ili sisi wenyewe baadaye tuweze kufunga mashine hizo ambazo zinasafisha, zina process maparachichi ili sisi wenyewe tuende sokoni moja kwa moja. Lakini kwa kipindi hiki tumefanikiwa kuwashawishi makampuni ya nje yaje yafunge mtambo mkubwa katika mkoa wetu ili maparachichi yanayolimwa Njombe yatoke Njombe yakiwa na nembo ya Njombe Tanzania. Tayari kampuni ya Shikamo Parachichi tukishirikiana na kampuni ya Avo Africa Tanzania Limited sasa tunakwenda kufunga mtambo katika mkoa wa Njombe, halmashauri ya mji wa Makambako. Hatua zote za awali zimeshafanyika, tumeshakodi magodauni kwa miaka 7, lakini pia mafundi wameshaanza kufunga vyuma mbalimbali, stendi na reli kwa ajili ya kukalisha mtambo. Ninapozungumza na ninyi tayari mtambo umeshaagizwa Israel na uko unatengenezwa. Tarehe moja mtambo utapokelewa bandarini Dar es Salaam na baadaye utaletwa Makambako kwa ajili ya kuufunga ili mwezi wa 12 kama sio Januari maparachichi ya Njombe yaweze kuoshwa hapa hapa Njombe, tuweze kupaki hapa hapa Njombe, yaondoke yakiwa na lebo ya Njombe. Hiyo ndio kazi ambayo sisi kama kampuni ya Shikamo Parachichi tumeifanya katika msimu huu. Kwanza mnaelezwa kuhusu spacing, mbegu zinazotakiwa, ubora wa shamba, uchaguzi wa shamba la kulima na elimu yote inayohusiana na parachichi. Kwa hiyo naweza nikasema tulikuwa tumezagaa, lakini TAHA walikuja kutukalisha kwenye reli parachichi. Lakini parachichi linalotakiwa sokoni kwa sasa kwenye soko la kimataifa ni maparachichi aina mbili tu za parachichi. Tunasema kuna fuete na hasi. Lakini kabla ya TAHA tulikuwa hatujui fuete na wala tulikuwa hatujui hasi. Kwa mfano shamba langu la kwanza nilikuwa na miche zaidi ya 114. Huo ulikuwa ni mwaka 2010. Nilikuwa na miche 114. Alivyonigundua kwamba mche unaotokewa sokoni katika miche 114 ni mche mmoja. Miche mingine yalikuwa maparachichi ya hovyo ambayo tunaweza kulisha nguruwe, kulisha wanyama na hivyo. Naweza nikasema ni yale maparachichi loko ya kizamani. Kwa hiyo nasema TAHA walikuja kutukalisha kwenye reli, Na mpaka sasa tuna elimu kubwa sana kuhusiana na kilimo cha parachichi. Tumefaidi, tumefahamika na sisi tuko juu. TAHA wametuwezesha kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo mimi nasema.
Kwa majina naitwa Naomi Mtemela, ni mkazi wa kijiji cha Nyumbanitu, kata ya Igima, wilaya ya Wanging'ombe, mkoa wa Njombe. Kwa ambacho nimejifunza siku ya leo kuanzia shambani, tumejifunza kuanzia kuandaa kokwa ambayo ndio mbegu ya parachichi, kwamba tusitumie zile kokwa ambazo zimekuwa budding au mbegu ambazo asili yake ilikotoka hatuielewi. Mfano labda kokwa ambalo tunda lake limeharibika au limeoza. Lakini tumepewa njia mbadala ambayo kama tunda likichukuliwa limeharibika au limeoza au limeanza kuwa na wadudu, njia ambayo tumeshauriwa tuitumie ni kuichemsha kwenye maji ya moto, alafu tunaipoza, baadaye ikisha kauka ndio tuanze kuiatika. Pia kwenye kuiatika tumeshauriwa njia mbalimbali, kuna kupiga dawa ambayo ni hydroxide, muda mwingine jiki, na wakati mwingine mtu anaweza akachoma kama hizo gharama hawezi kuziafford, anaweza akachoma ili aondoe wadudu au bakteria ambao wapo kwenye udongo. Tusaidia. Imenisaidia mimi pia kwa sababu nimepanda, nategemea kupanda. Kwa hiyo nimeshaongeza uelewa, naweza kuwafundisha wenzangu. Mimi pia itanisaidia ambao natarajia kwenda kupanda, itanisaidia nifanye vizuri kwa viwango ambavyo vinahitajika sokoni.
Unawashauri nini vijana wenzako?
Vijana wenzangu nawashauri kwamba waje Njombe tuwafundishe na pia waone fursa iliyopo kwenye zao la parachichi kwamba inaweza kutusaidia kama sisi mabinti, vijana wa kiume pia, kwamba tunaweza tukaondoka kutoka sehemu moja ambayo ni stage ya kwanza tukaenda stage ya pili ambayo inaweza kutusaidia kuinua uchumi wetu.
Tumeona wakazi wakulima wengine kutoka mikoa mingine wanakuja kujifunza hapa Njombe. Wenyeji tuko hapa, wengine wanazurura tu, hawana hata eka moja, hata miche miwili ya parachichi. Pengine sasa hapa utakuwa na neno gani kwao?
Siku zote wao wanasema kwamba kwenye miti hakuna wajenzi. Ndio sisi fursa ipo hapa, lakini kwamba ambao tuna fursa tuwezi itumia vizuri. Walioko nje wanaona fursa kwa ukubwa wake na upana wake, labda wamesoma na wameangalia mambo mbalimbali ambayo yanahitajika, lakini sisi kwa sababu ni kitu kipo nyumbani hatuwezi kutilia maanani sana, tunaweza kutilia mashaka tukachukulia kama kitu hakina faida sana, lakini hata kama wajenzi si wengi, tujitahidi hivyo kwa kadri tunavyoweza tuweze kuendelea kidogo, tuchukue elimu ambazo tunapewa tuweze kuzitumia vizuri.
Asante sana.
Karibu.
Kwa majina naitwa Gilead Daniel. Mimi ni bwana shamba kiongozi wa shirika la TAHA. Tumekuwa na mfululizo wa mafunzo kwa wakulima viongozi TOTs, ambayo mafunzo haya tulianzia Arusha na hatimaye tumekuja kumalizia Njombe kwa maana ya kufanya mafunzo kwa vitendo katika mashamba ambayo tayari yameanzishwa ya parachichi. Lengo kubwa sana la TAHA katika mchakato huu ni kutengeneza wakulima ambao ni expert kwenye mazao haya ya parachichi. Kwa sababu kitu peke yake ambacho tunahisi kimekosekana kwa sasa hivi katika mnyororo mzima wa parachichi ni wataalamu ambao watakuwepo huko mashambani kwa wakulima kuhakikisha kwamba wakulima wanapata huduma za uhakika kwa wakati, lakini pia huduma bora. Kwa hiyo tumeona kwamba kitu cha kwanza ni kutengeneza wakulima ambao watakuwa karibu na wakulima wenzao, watakuwa huko huko wakulima wenzao walipo kwa ajili ya kuwafikishia habari zote hizi za kitaalamu. Kwa hiyo kwa sasa hivi tumeanza na kundi la wakulima viongozi au wakulima wagani ambao kwa idadi yao kwa mchakato huu wa kwanza ni wakulima 120. Wakulima 90 wakitokea Njombe na wakulima 30 wakitokea nyanda za juu kaskazini. Na lengo ni kama nilivyotangulia kusema, lengo ni kutengeneza wataalamu, na tumekuja hapa kwenye shamba hili la Nemes likiwa ni shamba mojawapo kati ya mashamba ambayo tumekuja kufanyia mafunzo haya kwa vitendo. Kwa hiyo wakulima wetu wako hapa au wakulima viongozi hao wako hapa kwa ajili ya kuhudhuria mafunzo haya kwa vitendo. Kwamba jana walikuwa kwenye kipindi chao cha darasani na leo wamekuja kwa ajili ya kujifunza kwa vitendo. Kwa hiyo katika shamba hili kuna eneo hili la vitalu ambapo wakulima hao wamejionea makosa mbalimbali au wamejifunza mbinu mbalimbali za kuzalisha miche bora. Lakini pia wameona shambani makosa ama mbinu tofauti tofauti ambazo zimekuwa Zikifanywa na wakulima kuhakikisha kwamba wanafikia ule ubora. Kwa hiyo mafunzo haya sisi tunayaona kwamba ni mafunzo ambayo kwa utaratibu huu sio kwenye zao hili la parachichi tu, hata kwenye mazao mengine ambayo ni ya mkakati. Tunaliangalia pia zao la pilipili kichaa, tunaangalia mazao ya ndizi, tunaangalia mazao ya miembe. Kwa hiyo tunataka kuhakikisha kwamba kila value chain, kila zao katika mnyororo wa thamani huu tunahakikisha kwamba tuna wataalamu ambao watakuwa karibu na wakulima hata wakati ambapo TAHA haiwezi kuwafikia kwa pamoja, basi hawa wakulima watatusaidia kuhakikisha kwamba.